Tangu nilivyoanza kumfuatilia Mange Kimambi sikuwahi kusikia hata siku moja akimzungumzia Dudu Baya, lakini pia hata Dudu Baya kumzungumzia Mange Kimambi. Bila shaka hata kwa upande wako inaweza kaa hivyo, au tunaweza tukaiweka clear kwamba kwa miaka hivi karibuni hatujawahi kusikia Mange akimzungumzia Dudu Baya wala Dudu Baya kumzungumzia Mange kiubaya zaidi. Sasa this time bwana, imekuja kuibuka hii skendo mpya ama story mpya ambayo Mange ameweza kusema kuhusu Dudu Baya. Of course ni namna ambavyo kila mmoja ameshangaa kwa sababu hatukutegemea kabisa kama ingekuja kutokea kwa namna kama hii hapa hivi. Sasa hajamsema kwa ubaya, lakini kwa hiki ambacho Mange ameweza kukisema kwa Dudu Baya, bila shaka hata mwenyewe utashangaa na kuona kwamba kumbe mpaka Mange Kimambi alikuwa anaelewa. So ni wakati wa Tanzania kuamka na pengine kuanza kumtilia sikio Dudu Baya ili uweze kusikia nini hasa ambacho huwaga anamaanisha kwenye kile ambacho huwaga anakisema. Sasa ni update hii hapa hivi nataka nikupe kwenye hii video fupi sana. Sitaki kuongea maneno mengi sana. Naomba nikukumbushe tu muda wangu kwamba nitakuwa nakuletea updates nyingi sana hapa kupitia channel yetu. Kwa hiyo point ya msingi, naomba utumie sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuzipata hapa hapa kwa wakati sahihi kabisa. So make sure umesubscribe tu, utakometisha sana, utakomeonyesha love ya kutosha sana. Sasa kama ambavyo nimeweza kukuambia ni kwamba kwa miaka hivi karibuni hatujawahi kushuhudia kabisa Mange akiweza kumzungumzia Dudu Baya. Dudu Baya amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye tumekuwa tukimuona mara nyingi akiongea fakti sana, na inaonekana kuna siri nyingi sana ambazo Dudu Baya anazifahamu kuhusiana na wasanii, kuhusiana na watu mbalimbali maarufu na vitu kama hivyo. Na hii ni kutokana na kwamba ameishi nao, so anaelewa jinsi ambavyo maisha yao yanavyooperate na vitu kama hivyo. Sasa baada ya yale yote ambayo Dudu Baya amekuwa akiyafanya, especially issue ya hivi juzi kati kuhusiana na Mkubwa Fella na hizi siri za wasanii ambazo amekuwa akizifichua, Mange Kimambi bwana amekuja kushow love na kuonyesha, lakini pia na kuambia Watanzania juu ya nini ambacho Dudu Baya amekuwa akiongea, lakini pia Dudu Baya achukuliwe vipi kwa Watanzania wengi zaidi ambao wanakuwa wanapenda ukweli zaidi. Sasa Mange amekuja kusema kwamba najua watu wengi sana wanapenda sana ukweli. Kuna wale ambao wanamwamini sana Dudu Baya na kuna wale ambao wamekuwa wakimponda sana Dudu Baya kwenye kile ambacho anakiongea, lakini akasema kwamba kama yeye angeamiwa achague moja ya wasanii pengine hata wale ambao ni malegend ambao wanaongea fakti na wanazungumza ukweli na hawatakagi unafiki, basi angewashauri watu waweze kumtilia jicho Dudu Baya ama waweze kumpa sikio Dudu Baya wasikie kile ambacho amekuwa akikiongea, kwa sababu Dudu Baya amekuwa akifichua siri nyingi sana ambazo wengi wamekuwa wakiogopa kufichua na wamekuwa wakiogopa kusema. So amempa saluti Dudu Baya na kusema kwamba anampongeza sana kwa kile ambacho anakifanya, lakini pia amemsihi kwamba aendelee kuwa vile vile, kwa sababu siku zote amekuwa akiwafumbua macho ameni masikio watu wengi sana, na wakaja kujua ukweli kwamba kumbe kuna vitu ambavyo vinaendelea viko tofauti na vile ambavyo walikuwa wanawaza ama walivyoaminishwa. So amemkubali sana Dudu Baya na anasema kwamba amekuwa akimfuatilia sana. Kwa hiyo akasema kwamba watu kama wakimpa sikio Dudu Baya wakasikiliza kile ambacho amekuwa akiongea, huenda kuna watu wangepata elimu sana na wangeweza kuokolewa kutoka kwenye dimbwi la ule upotofu ambao walikuwa wanawekwa. So nikaona ni moja story ambayo of course ina make sense, kwa sababu mpaka kufikia hatua mtu anakuwa appreciated na Mange, na tunafahamu sio mtu hivyo vitu. Kwanza kwenye hii sekta ni kama vile shaka tokaga, alafu unakuja kuona automatically anakuja kuonyesha love kama hii hapa hivi, ndio utaona jinsi gani ambavyo huyu jamaa atakuwa kweli anaonyesha kuna namna fulani hivi jinsi Dudu Baya alivyo na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuyaweka mambo clear. So comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Wewe ni mmoja watu ambao mnamkubali sana Dudu Baya, au nadhani katika hili wewe una acha kabisa kuungana na Mange Kimambi kwamba kaongea fact? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau tu kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates katika video ambazo zitakuwa zinafuata.